Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kukufungua, kikupe ukweli wa Mungu. Ni Mungu wa aina gani, atakusaidia nini, na nataka wewe uzingatie mambo gani hapa duniani. Watu wengi hapa duniani tumejikuta hatupati matokeo ya kimungu au tunaenda kinyume na mapenzi yake, ndio maana hatupati majibu, kwa sababu kuna vitu tunaviluka hatuvijui. Leo nataka nikupe siri itakayoweza kubadili fikra, mawazo, maamuzi, njia zako na kuenenda kwenye njia ambayo itakuwa na nuru na si giza tena. Kusoma kitabu cha Mithali 30:5 hadi 6 kinasema hivi kwamba kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umongo. Hapa kuna vitu gani tunajifunza kwenye neno hili? Ni vitu gani rafiki yangu? Hem, tuangalie. Anasema kila neno la Mungu limehakikishwa. Mimi nataka nikupe uhakika kwamba kila neno unalolisoma hapa kwenye Biblia limehakikishwa na litakupa matokeo. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, anakwambia yeye atakuwa ni ngao yako ukimwamini. Kumbuka kuna watu wanategemea mafarasi, wanategemea magari yao, wanategemea biashara zao, wanategemea majini yao, wanategemea mizimu yao, wanategemea mapepo yao. Wewe ukiliamini jina la Yesu, yeye atakuwa ni ngao yako itakayokukinga na chochote kibaya. Ndio maana ukisoma Waefeso 6:10-20 anakwambia imani ni ngao, lakini neno la Mungu ni upanga. Lakini pia pale anaongeza kwamba usiongeze neno wala kupunguza neno. Usiongeze neno kwenye maneno yake. Nikiwa na maana gani? Kile unachokisoma kwenye Biblia utaweza sawa kukitafakari kwa njia tofauti, utaweza kukitafsiri kwa njia tofauti, lakini usitoke kwenye misingi ya neno lake. Kwa sababu gani? Ukitoka, ina maana utapata lawama. Ukitoka utaonekana mwongo, na mwongo ni shetani. Mwongo ni shetani kwa sababu alikuwa mwongo toka awali, na kwa sababu ya kiburi chake ndo kilimfanya Mungu aandae vita mbinguni, na malaika Mikaeli na malaika zake wampige, wamfukuze, wamrushe duniani mpaka mahali pake mbinguni hapajawahi kuonekana. Mimi nataka nikwambie, ukisoma kile kitabu cha Ufunuo utaweza kuangalia juu ya vita hiyo. Na mimi leo nataka nikutoe wasiwasi kwamba unaposoma neno, ukaliamini neno, ukalitafakari neno, utaanza kupata matokeo. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mithali 16 kinakwambia mtu yeyote anayetafakari neno la Mungu atapata mema. Yeyote anayetafakari neno la Mungu atapata mema. Kuna watu leo wanafanya meditation za kidunia au wanafanya tafakuri za kidunia. Sasa unapofanya universal meditation, ina maana unavuta roho za giza, lakini unapolitafakari neno utapata mema. Ndio maana Yesu pia akafundisha juu ya stori ya mpanzi na akasema zile mbegu zilizopandwa kwenye udongo mzuri, ina maana ni wale watu wanaosikiliza neno wakalitafakari wakaanza kuliishi, na wale watu watazaa 1 100, 1 60, 1 30, na wale watu ndio watakaoweza kupata mema ya nchi. Leo nakuombea kwa Mungu afungue malango yako. Leo nakuombea kwa Mungu atengeneze njia pasipokuwa na njia. Leo nakuombea kwa Mungu usiliache neno lake kwenda kushoto wala kulia. Na mkuombea kwa Mungu usirikushi neno la Mungu, uende nalo, ulitafakari, ulifundishe, ulielewe, uliishi na likupe matokeo. Ulikuwa unataka mtoto, utapata kirahisi. Ulikuwa una biashara imekufa, itainuka. Ulikuwa ni mtu ambaye umekata tamaa, umekosa mwelekeo, madeni yanakusonga. Natamka kwa jina la Bwana kama alivyosema kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana na lazima ling'olewe. Na mimi leo nang'oa umaskini kwenye maisha yako, nang'oa madeni kwenye maisha yako, nang'oa kukataliwa kwenye maisha yako, nang'oa umaskini kwenye maisha yako, nang'oa matatizo yote kwa jina la Yesu. Napachika roho ya mafanikio, roho ya kustawi, roho ya kumpenda Mungu, roho ya kumwabudu Mungu, roho ya kumpenda Yesu Kristo, roho ya kumpenda Roho Mtakatifu, roho ya kumpenda Baba yetu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo.
Wa Nazareth aliye hai. Nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, usiache kutuma maombi 12, usiache kutembea na uhakika na kuamini kwamba giza halina nafasi kwenye maisha yako. Usiogope chochote wala usimwogope mtu yeyote, bali mwogope Mungu na mthamini yeye, kwa sababu yeye ndo njia pekee na uzima. Lakini pia nataka nikukumbushe, usiache kutafuta vitabu ambavyo vitaweza kukufundisha, kukuelekeza, kukuongoza na kukufungua na kukufanya nyota hapa duniani. Je, umechoka maisha ya umaskini? Je, umechoka maisha ya kukata tamaa? Umechoka maisha ya mahusiano yako kuvunjika? Umechoka kukosa mahusiano? Umechoka na madeni? Matatizo chungu mzima yamekuwa ni changamoto kwenye maisha. Vitabu vyetu vitakupa majawabu na vitakufungua na utaanza kuinuka na kuwa nyota hapa duniani. I love you so much. Jesus loves you. Holy Spirit loves you. Our Holy Father loves you so much. Tunawapenda. Thank you for watching.